J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Miongoni mwa nyota wanaohusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa ni beki wa kimataifa kutoka Nigeria, Dennis Nya. Huyu msimu uliomalizika alikuwa ni miongoni mwa nyota walioitumikia klabu ya Zesco ya kule nchini Zambia. Yeye ni beki wa kati, umri wake kwa sasa ni miaka 28 kwa sababu alizaliwa Disemba mosi mwaka 1996. Ni mchezaji ambaye vyanzo vingine vinaeleza urefu wake ni around futi 6, lakini vingine vinaonyesha kwamba ni futi 5 na inchi 10. Vyovyote itakavyokuwa, lakini ni beki mzuri ambaye mipira ya juu huwa yuko vizuri katika kuicheza kama ilivyo mipira ya chini. Na kikubwa zaidi ni kwamba Dennis Nya ni miongoni mwa nyota ambao wamekulia katika viwango mbalimbali vya ukuaji wa mpira wa miguu. Yeye ni miongoni mwa wachezaji walioiandikia historia taifa la Nigeria mwaka 2013 katika michuano ya kombe la dunia, ambapo yeye na wenzake umri chini ya miaka 17 timu ya taifa ya Nigeria walitoa ubingwa wa dunia mwaka huo 2013 akiwa pamoja na nyota wengine akiwemo Kelechi Iheanacho alikuja kung'ara katika ligi kuu ya England, klabu kama Manchester City, Leicester City na kadhalika. Sasa huyu anayehusishwa hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuwa miongoni mwa mabeki wa kati. Kama kweli atasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kama tetesi zilizopo, basi bila shaka anakwenda kuiongezea uimara Simba katika eneo la mabeki wa kati ambako kwa msimu uliomalizika 2024-2025 Simba licha kuonyesha kiwango kizuri sana kwenye michuano yote walioshiriki, lakini walimaliza mikono mitupu. Walikuwa wakitegemea zaidi uimara wa Abdurazak Hamza, Shemalon Fondo na Chamou Karaboue. Mara nyingi ndio walikuwa wakicheza katika eneo la beki wa kati. Katika mfumo wa kocha Fadlu Davids, baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu Nya yeye ana uwezo wa kucheza kama beki mojawapo wa kati. Nambari 4, nambari 5 ni miongoni mwa sehemu ambazo hucheza vizuri sana. Lakini vile vile anaweza kucheza kama beki mbili, na wakati mwingine kocha akipenda anaweza kumtumia kama kiungo wa ukabaji kwa sababu ni maeneo ambayo pia anamudu vizuri. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Akitua Simba, maana yake ni kwamba katika ule udhaifu mara chache chache uliokuwa ukionekana katika eneo la kati, yeye atakuwa na uwezo, matarajio ni kuona anaimarisha eneo hilo akiungana na waliopo. Ikumbukwe msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara mpaka kufikia mechi ya 29 kabla ya mechi ya 30 ambayo kwa Simba walicheza Juni 25 dhidi ya watani zao wa jadi Yanga na kupoteza kwa mabao 2-0. Simba ilikuwa ndiyo timu iliyopigiwa mashuti machache kulenga lango kuliko timu zote katika ligi. Ndiyo, kwa sababu kufikia mechi ya 29 dakika 2610 Simba ilikuwa imepigiwa mashuti 25 tu ya kulenga shabaha katika mechi zote 29. Yaani katika hayo 25 waliopigiwa Simba wakawa wameruhusu mabao 11. Kwa lugha nyingine, eneo la golikipa walikuwa wameshacheza saves 14. Sasa ni ushahidi juu ya namna ambavyo Simba katika eneo la kuzuia ilikuwa imara kwenye kukabiliana na mashambulizi ya upinzani katika mfumo wao wa 4-2-3-1 baada ya golikipa. Lakini katika michuano yote, kwa mfano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, mechi 12 Simba waliruhusu mabao 9. Ni katika michuano hiyo na pia katika baadhi ya mechi kwenye ligi kuu Tanzania bara ndizo zilizodhihirisha kwamba Simba bila shaka wanahitaji pia nguvu ya ziada ya beki wa kati. Ujio wa Dennis Nya maana yake utakuja kuwafanya kina Abdurazak Hamza waongeze ufanisi katika uchezaji kwa sababu wanajua wanapata mshindani mwingine. Lakini vile vile kuwepo kwake, matarajio ni kwamba analeta uzoefu katika michuano ya kimataifa kwa sababu yeye katika rekodi zake ameshawahi kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika takriban mechi 4, lakini pia ameshawahi kucheza kombe la shirikisho jumla takriban mechi 5 mpaka 6. Anao uzoefu kutosha kwa mechi za kimataifa ambazo Simba kwa kumaliza wa pili kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2025, maana yake wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika tiketi mbili zile za kuwakilisha nchi. Lakini vile vile Simba ni klabu ya 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa vigezo vya CAF. Wanahitaji kuwa na wachezaji bora wa aina ya Dennis Nya katika eneo la ulinzi ili kuhakikisha wanakuwa salama. Maana Simba kwenye ujenzi wa mashambulizi hutegemea zaidi Golikipa wake Musa Kamara, lakini na walinzi wake wakati Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, yeye akiongezeka, kama usajili wake utakuwa wa kweli, maana yake anakuja kuongezea nguvu katika kuanzisha mashambulizi kwenye build up phase. Lakini vile vile ni kwamba Simba licha ya ubora alionyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni timu ya pili kuruhusu mabao machache. Yanga waliruhusu mabao 10, wao waliruhusu mabao 13. Lakini walionyesha baadhi ya mechi udhaifu katika kuzuia na hasa eneo la kati kwa kujichanganya kwao. Ndiyo, inafahamika katika mpira wa miguu hakuna ambaye yupo uhakika wa 100% perfection, yani ufanisi. Sasa Simba baadhi ya udhaifu walioonyesha katika baadhi ya mechi ni pamoja, kwa mfano katika mechi dhidi ya Coastal Union ya mzunguko wa kwanza iliisha kwa sare ya mabao 2-2, Simba wakiwa wanaongoza kwa mabao 2-0. Kujichanganya kwa mabeki katika kujipanga kwenye shape yao kulisababisha Coastal Union wasawazishe mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam na kuisha kwa sare ya 2-2 katika mechi ambayo Simba walionekana kana kwamba wameshaikamata. Hiyo haitoshi. Kuna mechi kwa mfano waliocheza dhidi ya Yanga, mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya watani zao wa jadi, Simba walifungwa mabao 2-0. Lakini kimsingi kwa aliyeshuhudia mechi anakumbuka vizuri kwamba lau kama Yanga wangetulia wangeweza kufunga zaidi ya mabao hayo, kwa sababu zipo nyakati kadhaa ambazo ukuta wa Simba ulipitika kirahisi na kina Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Maxi Mpia Nzengeli, na hivyo kumlazimu golikipa Musa Kamara afanye kazi ya ziada na matokeo yake yakaisha 2-2, lakini pengine wangeweza kuruhusu zaidi, maana siku hiyo walikuwa wakipitika mpaka mapumziko. Simba walishapigiwa mashuti katika dakika 12, dakika ya 19, dakika ya 33, dakika ya 41, wao wakiwa hawajapiga shuti lolote mpaka kufikia mapumziko, huku ukuta wao katika kipindi cha pili, wakati Simba ilipoamka na kupeleka mashambulizi japo machache machache kutokana na namna walivyocheza dhidi ya Yanga, bado walifikiwa mno kwenda kwa golikipa wao na kuruhusu mabao mawili. Lakini katika mechi dhidi ya RS Berkane, mechi zote mbili Simba waliruhusu kupigiwa mashuti 23. Kati ya hayo mashuti 12 yalilenga shabaha. Mechi iliyochezwa kule nchini Morocco walipigiwa mashuti 14, 6 ya kulenga shabaha. Mechi New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba walipigiwa mashuti 9, 6 yalilenga shabaha, uwiano wa takriban 67% mashuti yote waliopiga wapinzani wao yalilenga shabaha, huku wao mechi ya Morocco wakipiga mashuti 9 bila kulenga shabaha hata shuti moja. Halafu New Amaan Complex wakapiga mashuti 7, moja ikilenga shabaha lile alilofunga Joshua Budo Mutale katika mechi iliyoisha kwa sare ya 1-1. Kule Morocco alifungwa 2-2. Sasa mechi hizi za mfano wa namna ambavyo Simba ukuta wake wakati mwingine hufanya makosa, inaweza ikawa chachu kwa benchi la ufundi la Simba kutafuta wachezaji wengine wa kuongeza nguvu katika eneo hilo, ili wale waliopo waongeze ufanisi kwa kujua kwamba mwenzao mwingine anayekuja anaweza kutoa nafasi, lakini pia pale wanapokuwa chini ya kiwango chao, basi yeye anaweza kupata nafasi na kuimarisha Simba. Ikumbukwe vile vile katika mechi kwa mfano dhidi ya CS Sfaxien kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Che Malone Fondoh lilimkuta balaa la kuwafanya Sfaxien watangulie kwa bao ambalo Simba walilazimika kufanya kazi ya ziada. Mabao mawili ya Kibu Dennis Prosper yakawapa ushindi wa mabao 2-1, lakini haikuwa mechi rahisi, na sababu hiyo pia inaweza ikawa chanzo kwamba Simba ijiimarishe zaidi, hasa anapokwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu ujao. Dennis Nya pengine anaweza kawa suluhu katika eneo hilo kwa kuongeza ushindani katika kuiwezesha Simba kutimiza mipango yake. Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo msimu ujao 2025-26 Simba wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pamoja na uzuri wake, uwezo wa kuanticipate, kukadiria mipira ya wapinzani na kuicheza, kuruka juu, kufanya tackling pale panapostahili. Lakini Dennis Nya licha kuwa na wasifu mzito akipita katika klabu kama Akwa United ya kule katika ligi kuu ya Nigeria NPFL, timu kama Plateau United, timu kama Lobi Stars na hatimaye Zesco ya Zambia kabla ya kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini na yeye kuna changamoto atakumbana nazo. Moja wapo ni kwamba akitua Simba anakutana na timu ambayo pressure iko juu mno kwa wachezaji. Ndio malengo ya Simba kama zilivyo klabu nyingine kubwa ni kushinda katika kila mechi, ni kutoa ubingwa katika kila michuano. Sasa Simba ina ukame wa mataji. Kwa misimu minne haijatoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, haijatoa taji la Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB. Lakini msimu huu wa 2024-25 uliomalizika hivi karibuni, Simba haijatoa taji lolote kubwa. Wachezaji watakao kuwemo katika kikosi cha Simba msimu 25-26 kwa vyovyote vile watakabiliana na presha aina hii, akiwemo yeye endapo atatua. Anakotoka Zesco Pressure ipo, lakini sio kwa wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa timu kubwa mbili nchini Tanzania, wana watani wa jadi Yanga, lakini pia ni miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika. Zesco, Plateau United, Aqua, Lobi Stars alikuwa ikupita kote, hakuna timu aliyoipitia yenye standard, yenye kiwango cha juu cha ubora cha CAF kama wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo ni shinikizo kwake, lakini vile vile alikotoka rekodi haionyeshi kwamba kuna uzuri sana katika kuzuia. Zesco United msimu uliomalizika mechi 34 wamefunga mabao 34, wameruhusu mabao 20. Kwenye kuruhusu mabao 20 kwenye mechi 34, manake yeye ni miongoni mwa walinzi wa Zesco United, walinzi wa kati, linchpin players, wachezaji muhimu, mhimili katika kuzuia. Sasa waliruhusu mabao 20. Akitua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika wamemaliza na pointi 78, bado wamekuwa wa pili. Lakini ndio timu ya pili kuruhusu mabao machache. Wameruhusu mabao 13 tu, bado wamekuwa wa pili. Akija na mentality na fikra kama za Zesco ambako waliruhusu mabao 20, maana yake atapata shida katika kukidhi mahitaji ya Simba. Akitua lazima aadopt, akubaliane na kile ambacho Simba wanataka. Ulinzi imara, wameruhusu mabao 13 katika kombe la shirikisho, wameruhusu mabao 9 kwenye mechi 12. Wanaona kana kwamba wanahitaji kuongeza ubora. Yeye akitua, maana yake kile alichokiacha Zesco United na kwingineko alikopita lazima akiongeze pindi atakapotua Simba, kama kweli atatua. Swali, je, Dennis Nya atatua kweli Simba? Na kama akitua, je, ataweza kufikia malengo ya Simba katika kuimarisha eneo lao la kiulinzi? Maana anaowakuta Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue wameonyesha kiwango bora licha ya kwamba performance ya jumla ya timu ndio imeiangusha. Anaweza kufikia viwango vilivyoonyeshwa na hawa watatu na ikibidi kupitiliza ili kuwezesha Simba kutimiza mipango yake. Bila shaka ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Asisha mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.